Makundi ya kupigania haki za binadamu hapa nchini na Haiti wameitaka Kenya kufuata njia za kisheria baada ya Umoja wa Mataifa kuidhinisha kutumwa kwa kikosi cha polisi 1,000 kwenda nchini Haiti kupigana na magenge. Wakiongozwa na Hussein Khalid wa Haki Afrika, makundi hayo yameelezea wasiwasi wao na polisi wa Kenya, wakisema kuwa wana rekodi mbaya ya kukiuka haki za binadamu na kwenda kwao Haiti kuna uwezekano wa kuleta madhara zaidi. Kenya itapata ufadhili wa bilioni 14.7 kutoka kwa serikali ya Marekani kuwatuma polisi hao, huku makundi hayo yakitaka pesa za kuwasaidia wakazi wa Haiti kujikimu.
Many Kenyans, including leaders from different quarters such as civil society, have raised pertinent concern regarding the plane deployment that must be addressed. Before deployment, Kenyan government should consider the wanting state of security in Kenya and the need to ensure safety and security of the Kenyan as a priority. We are grateful for our brothers and sisters that will be joining us. However, there's a lot to be learned, there's a lot to be known before we can establish a true led mission that would not be another disaster like the 2004 United MINUSTAH mission and so many others missions that has gone to Haiti. So what we're looking forward now is not are you coming or not, but what are you going to do?
We hope that our police will not go and embarrass us there, that they will be very firm and stick to the terms of the mission, do not engage in any criminal activities, in human rights violations, in extrajudicial killings or anything of that nature. That's why we are insisting that that UN resolution also demanded that mechanisms be put in place to safeguard the rights of Haitians.
Huku haya ya